Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia hotuba hii ya wizara muhimu sana. Lakini pili, ni wapongeze sana msemaji mkuu wa kambi ya upinzani bungeni kwa hotuba ambayo imeweza kuchambua, kukosoa na kutoa mapendekezo ya namna gani ya kuboresha. Lakini pili, mwenyekiti wa kamati ya viwanda na biashara kwa kuleta maoni ya kamati, na maoni ya kamati ndio maoni ya bunge, kwa sababu kamati inafanya kazi kwa niaba ya bunge, na naamini kabisa kwamba waziri ataweza kuyafanyia kazi yote haya, hotuba ya waziri kivuli na hotuba ya mwenyekiti wa kamati, ili kuweza kuboresha kazi ambazo tunafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana mwezi kama huu tulipokutana kwa ajili ya kujadili hotuba ya Wizara ya Viwanda na Biashara, Tanzania ilikuwa inauza nje bidhaa za viwanda za thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.4 kwa mujibu wa taarifa ya Benki Kuu ya mwezi Machi mwaka 2016. Na bidhaa za viwanda ziliingizia taifa mapato ya fedha za kigeni wakiwa ni wa pili baada ya utalii na wakiwa mbele ya dhahabu ambayo iliingiza dola za Kimarekani bilioni 1.2, utalii bilioni 2. Leo tumekutana mwaka mmoja baadaye kwa kuchukua mwezi Machi mwaka 2016 na mwezi Machi mwaka 2017, bidhaa za viwanda ambazo tunauza nje zimeshuka kwa dola za Kimarekani milioni 500 mpaka kutoka 1.4 mpaka 0.9 million dollars. Sasa tunaposimama hapa na kusema kazi inafanyika, waziri atusaidie kwamba iwapo kazi inafanyika, kuna ongezeko la uzalishaji, ni kwa nini mauzo yetu nje yamepungua kwa kiwango kikubwa kiasi hiki? Na haya ndio mambo ambayo ni vizuri sana waheshimiwa wabunge wazingatie, kwa sababu bidhaa za viwanda zinazouzwa nje zinavyopungua, maana yake ni kwamba viwanda vyetu vya ndani vimepunguza uzalishaji. Maana yake ni kwamba kuna watu wamepoteza kazi. Maana yake ni kwamba kuna mapato ya serikali ambayo yamepotea. Sasa ndani ya miezi 12 tumepoteza mauzo nje kwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500. Sijui ikifika 2020 kama kutakuwa kuna hata senti moja ambayo tutakuwa tunaipata kutokana na mauzo nje. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna tatizo kubwa. Tuna viwanda ambavyo vimekuwepo, lakini uwezo wetu wa kulinda viwanda vyetu umekuwa ni mdogo sana. Waziri ni shahidi wa malalamiko ambayo yanapelekewa kila mwezi ya watu ambao wanaingiza nguo kinyemela katika nchi yetu, wanaingiza mafuta ya kula kinyemela katika nchi yetu, wanaingiza betri kinyemela katika nchi yetu, zinakuwa na bei ndogo, na matokeo yake ni kwamba viwanda vya ndani vinashindwa kushindana nao katika soko na tunapoteza ajira. Na mfano mzuri sana, jana niliangalia takwimu za kiwango gani cha betri tumeagiza kutoka China miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2016. Ukienda idara ya customs ya China utakuta kwamba kati ya Januari mpaka Septemba mwaka jana tuliagiza, yani kwa rekodi za China, betri za thamani ya dola za Kimarekani milioni 36.5 kwa takwimu za China. Ukija kuangalia idara yetu ya forodha hapa, betri ambazo zimeingia nchini na ukalinganisha na TBS, betri ambazo wamezifanyia ukaguzi kuona ni ngapi zimeingia nchini ni za thamani ya dola za Kimarekani milioni 5.3. Maana yake ni kwamba kuna betri nyingi sana ambazo zinaingia nchini hazipiti katika njia za kawaida. Viwanda ambavyo vinazalisha betri hapa nchini kama Panasonic ambavyo vimeajiri watu vinashindwa kucompete na hizo betri zinazotoka especially China. Matokeo yake ni kwamba tutaongea humu kuhusu viwanda, lakini in real sense tunaviua hivyo viwanda. Na haya ni mambo ambayo tungetegemea kuona waziri ukihangaika nayo, kwa sababu wahenga wanasema ni bora ndege ambayo unaye mkononi kuliko ndege ambayo yuko juu ya mti ambao unataka kwenda kumtungua. Jambo la tatu ambalo nataka kulizungumzia, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tuna miradi mingi sana mikubwa, miradi mingine ya mabilioni ya fedha. Kuna miradi ambayo inatoa fedha nje Na kutengeneza ajira nje. Kwa mfano, manunuzi ya ndege, tunaposema tunanunua Boeing, maana yake ni kwamba tunapeleka ajira Marekani. Lakini kuna miradi ambayo inatengeneza ajira ndani na ingeweza kwa kiwango kikubwa kuchochea ukuaji wa sekta ya viwanda. Na mfano mzuri sana ni reli. Tuna mradi wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 7 kwenye reli. Reli raw materials zake ni nini? Sehemu kubwa ni chuma. Unahitaji tani 50 za steel, chuma cha pua, kujenga kilomita 1 ya reli. Sasa hivi sisi tumewapa Waturuki mkataba. Zungumzia Mchuchuma na Liganga. Sio kwamba hatuna chuma. Tunacho chuma Mchuchuma na Liganga. Kabla ya kuanza kufikiria kutandika haya mataruma ya reli, ilitakiwa tuwe tayari tumejenga uwezo wa kuzalisha kule ili fedha zote zibakie ndani ya nchi. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Mimi kwa kweli sielewi. Hivi Mheshimiwa Mwijage, mnakaa kwenye cabinet baraza zima mkajadili hii mipango? Sababu mkikaa lazima kuna mtu atasema huu ujenzi mimi miradi yangu fulani itaweza kufaidika. Lakini tunajenga mabehewa. Mabehewa yana viti. Hivi mmefikiria namna gani ya kuendeleza zao la katani ili viti vya kwenye mabehewa viweze kuwa ni viti vya katani? Tuna concrete. Mmeandaa vipi watu ambao wanazalisha kokoto kwa ajili ya kusupply kwenye reli? Hili ndio fungamanisho. Kwa sababu una fedha, una dola bilioni 7 zitakazoingia ndani ya nchi over a period of 5 years or 7 years. Hizi fedha kama 70% zinatoka nje, tunafanya nini? Tunafanya nini? Angalieni interior decoration za mabehewa. Ni ngozi. Mmekaa mkafikiria namna gani ya kufungamanisha sekta ya ngozi na mabehewa? Haya ndio mambo ambayo tungependa kuyaona tukiyajadili, kwa sababu hizi huhitaji foreign direct investments. Hizi ni fedha ambazo tayari mnaziingiza, ni kiasi cha kuingia kwenye mikataba na kuweza kufanya. Kwa hiyo sasa hivi sisi kwenye reli tutafaidika na nini? Na ajira tu, ajira za vibarua. Baada ya zile hakuna kuchochewa kwa. Na mimi katibu mkuu wako ni mwalimu wangu wa economics mwaka wa 3, amenifundisha input output model, sekta zote za uchumi na sekta, yani unachukua sekta njia hii na njia hii, ukiingiza kwenye transport unapata nini, kwenye manufacturing unapata nini, kwenye kilimo unapata nini, kwenye nini. Sasa mimi sitaki kumwambia Profesa Mkenda kwamba nimrudishie degree yake, sababu yeye ndio katibu mkuu responsible wa hii wizara, yeye pamoja na mwenzake Dr. Meru. Haya mambo ni mambo ambayo yanapaswa kutengenezewa mkakati, tusipoteze fedha, sababu ni fedha zetu. Tena tunajisema tunajenga kwa fedha za ndani, lakini fedha za ndani zitaenda kutengeneza reli India au China au Uturuki, ziletwe hapa. Na niliwaambia wakati tunachangia mchango wa Wizara ya Uchukuzi, kumbukeni bomba la gesi. Kila kitu ambacho kimejenga bomba la gesi kimetoka chini, nothing ambacho kimetoka hapa ndani. Kwa mimi nawaomba Mheshimiwa Naibu Spika, wizara mkae upya, muangalie fungamanisho ni ndio solution, na tutaweza kupiga hatua kubwa na kuchochea maendeleo makubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatumia fedha za miradi yetu kwa ajili ya maendeleo. Mimi kwa leo ni hayo tu, usia wangu ni huo tu, sina mengine ambayo nataka kuyachangia.
Asante sana Mheshimiwa Zitto. Mheshimiwa Sixtus Mapunda.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya mwisho ya kufunga dimba kwenye siku hii ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 100 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Naomba nichukue nafasi kusema Mheshimiwa Komu alitumia ibara hii kutoa mawazo yake, Yanaheshimika, akasema hotuba ya waziri ni hewa. The same alichokifanya Kingu kutoa uhuru wake wa mawazo aliposema haina alternative. Sasa katika mazingira tuvumiliane tu, ukijua kucheka lazima ujue na kulia. Sindano inapoingilia ndio pale pale inapotoka. Kwa hiyo tuvumiliane tu, tuendelee ili sinipotezee muda niende kwenye hoja yangu ya msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, toka awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano tuliona mkakati wa kukuza viwanda kwenye awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere. Ikaenda ikakuza viwanda, ikatuachia viwanda vikubwa sana na viwanda vidogo vidogo. Katikati hapa viwanda vikafa na vingine vikauzwa. Hatukuwahi kupata matumaini mpaka ilipofika awamu ya tano, ilipokuja kwa kauli yake ya kusema sasa Tanzania inakwenda kwenye nchi ya viwanda ili tuende sambamba na mpango wetu wa maendeleo ifikapo mwaka 2025 angalau tufike kwenye uchumi wa kati. Kwa nini ninayasema haya? Ninayasema haya kwa sababu tunaona kabisa kuna dhamira ya dhati ya kwenda kule. Kusema ni neno moja, kutenda ni neno jingine. Lakini tukumbuke tunakuja kwenye mkakati huu mkubwa kipindi tukiwa na miaka zaidi ya 20 ya kusuasua kwa viwanda. Kwa namna yeyote ile lazima tuanze popote. Aidha tumeanza kwa usahihi sana au kwa kukosea, lakini tulipoanza tumeanza sehemu sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hadithi moja inaitwa hadithi ya Jongoo na Mwana Jongoo. Jongoo alimzaa Jongoo mwana. Sasa alipomwona mama yake akitembea, Jongoo mwana akamuuliza mama, nina miguu mingi sana, nitatembea tembeaje? Jongoo mama akamwambia mwana, anza na wowote. Jongoo mwana alipoanza na wowote akatembea. Kwa takribani miaka 20 tumekwama kwenye viwanda. Tunauliza tutoke na mguu gani? Mwijage, anza na mguu wowote. Mwisho wa siku tutatembea. Tukisema tulie kwenye mkakati, tulie kianze kipi, hii will process, tutajua jinsi ya kwenda, lakini lazima tuanze, na tulipoanza tumeanza sehemu sahihi. Kwa nini nasema ni sehemu sahihi? Kwa hoja zote za kiuchumi zinatafsirika, hoja input export zinatafsirika vizuri tu. Ndani ya mwaka mmoja, Julai 2016 mpaka Machi 2017, vimesajiliwa viwanda 170. Kati ya hivyo viwanda 54 viko kwenye hatua ya ujenzi na viwanda 17 vimeanza kufanya kazi ndani ya mwaka mmoja. Huko ndiko tunakosema jongoo anza na mguu wowote, mbeleni huku tutapata njia ya kwenda. Lakini pamoja na hayo yote, niseme mambo yafuatayo. Niliwahi kusema na nitarudia tena kusema. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, tunapotaka kutengeneza viwanda, aidha vimekuwa viwanda vikubwa au vidogo, ni commitment kubwa ambayo tunaifanya kwenye uchumi wa nchi yetu. Fakta nne hizi lazima siku zote zituongoze na zituelekeze kwenye kujenga Tanzania ya viwanda. Jambo la kwanza ni jambo la umeme, power. Jambo la pili ni manpower, watu. Jambo la tatu raw material, na la nne ni mtaji. Haya mambo yote ukiyaangalia ndio yanaweza yakatufanya yakatuhakikishia kwamba ndani ya miaka mitatu minne tutakwenda kwenye Tanzania ya viwanda kwa kiasi gani. Tumejiuliza kwa kiasi gani kwa viwanda hivi vidogo vidogo ambavyo nchi karibu zote zilizoendelea, Malaysia, Ujerumani, China, walianza na zile asilimia 89 mpaka asilimia 99 ya viwanda vidogo vidogo, yaani small scale industry. Kule majumbani mtu anaweza akakamua maziwa yake ya ng'ombe, akatengeneza siagi, akaenda akauza. Ndiko tunakoongea.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.